Kipindi hewani ni Harakati za Songa. Leo Songa kuna kitu anakwenda kukuangazia ambacho huenda ulikuwa unakijua lakini ukifahamu kiundani zaidi. Lakini pia upande wa pili inawezekana ukawa haukijui kabisa, lakini leo Songa anakwenda kukufunulia. Ungana nami katika kipindi hiki ambacho nakwenda kukuangazia. Ni mimi Songa Malima at ya Songa 5 Media katika Harakati za Songa. Twende katika harakati ya leo.
Hapo sawa.
Unanipata vizuri mwanangu Matanki?
Hapo.
Unyama mwingi unauona.
Twende hapo.
Tena mpenzi.
Umemwona mchumba wewe? Mchumba.
Okay.
Action.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Nita Nomani ndio jina lako wewe.
Ni kweli.
Una kamoyo kama penzi wewe.
Sawa sawa.
Usilonge na mimi, longa na wakulu.
Action.
Wewe
Action.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Tulipo wewe pananuka kivumbasi na hatujakiona. Acha kuogopa. Zogola miano. Miano.
Sawa sawa mtaalamu, ni kweli.
Usilonge mimi, longa na wako.
After shot na Na kuongezea una kanyota cha mapenzi.
Okay. Ah, kipoa umekitaja.
Haujaja kufuata kazi.
Ehe.
Haujafuata.
Wewe umeifuata ya Mwarabu kule, umeipenda.
Yeah.
Ah, okay poa. Ah, tena wewe tena mpe tena Azizi.
Action.
Nomani wewe ndo jina lako.
Ni kweli.
Una kanyota kama
Oh! Ate kubwa hiyo.
Ah, Nomani action.
Okay, uwe siwezi mzao. Tena Azizi.
Action.
Nomani
Ndio mtaalamu.
Ndio jina lako wewe.
Sawa sawa mtaalamu.
Nyota yako ni ya mapenzi. Hapa hujaja kufuata uinjinia, udaktari, wala hujataka kufuata kazi ya uganga kama ya kwangu. Kilichokuleta hapa ni moyo wako unakusumbua kwenye mapenzi. Yalonga.
Ni kweli.
Yalonga.
Ndio mtaalamu.
Sasa usilonge na mimi mwana wa Kalulete mwana. No, mani, acha kuogopa.
Sawa sawa.
Upo pahala sahihi. Longa na wakulu.
Sawa mtaalamu, mimi hapa bwana, kuna jambo linanitatiza sana. Jambo hili kiukweli linaniumiza moyoni mwangu, na kikubwa ni kuna binti nampenda sana, na huyu binti wazazi wake pia wako tayari kwa lolote kuhusu mimi na yeye, iwe ndoa iwe tufanye maisha, wako tayari. Lakini
Binti nampenda sana, ukuongea swala la wazazi, wazazi waliongea Kalulete, unanyima dialogue. Action.
Mpe tena Azizi huyo.
Action.
Lakini huyu binti mimi nampenda sana, yaani nampenda, niko tayari kwa lolote, isipokuwa huyu binti hanipendi. Kuna mtu mmoja, sio ustazi, sio ustazi, sio shehe, sio mwalimu, sijui nani.
Mwacha mwacha mdundo. Ostadhi, leo ndo mwisho wako leo wa kumpenda huyu kijana. Kama ulitarajia kuwa naye Ostadhi, kama kako leo katakwenda mbio. Sikilizia bakora hiyo, tutajua ustazi kweli au uongo wewe. Alibati mnuke kalipoke, alibati mnuke kalipoke. Kicheko kimesha. Jite wewe kitoto, jite wa mayowe kitoto, mwana waloka kitoto, siaozani kitoto, sala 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 sala, mwacha mwacha mdundo, mwacha mwacha mdundo, una mwacha mwacha mdundo, mwacha mwacha mdundo. Karibu Harakati za Songa.
Bwana, kipindi hewani ni Harakati za Songa. Leo Harakati za Songa zimetembelea maeneo ya Matembele ya Pili kwenye kambi moja ya Bwana Fadhili Maoka. Nimemkuta mganga mmoja akifanya harakati za kumuuguza kijana mmoja.
Ungana nami katika kipindi hiki cha Harakati za Songa. Ni mimi mtangazaji wako Songa Malima nikikuletea harakati hizi kujua mengi yaliyojiri katika kambi hii. E bwana, samani ndugu yangu, mi naitwa Songa Malima, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idrisa Muhammad Abdu Akili.
Idrisa Abdu.
Idrisa Muhammad Abdu Akili.
Idrisa Mohamed Abdu Wakili.
Muhammad Abdu Akili.
E bwana, nimekukuta katika sini moja ya uganga hapa ukifanya na mambo uliokuwa unayafanya yanaonyesha kama ni uhalisia kabisa uliokuwa unafanya ya kutibia. Je, wewe umepitia katika asili ya uganga?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mimi sio kama nimepitia kwenye mambo ya uganga, ila mimi mwenyewe nina madudu yangu mwenyewe niliopatia huko kwa wazazi wangu, ila haya hayana mwiko, ndio mpaka unapokuja kunikuta kwenye kilinge hichi.
Hawa watu wako ambao unasema unao wenyewe wanaipokeaje sanaa?
Mwanzoni kulikuwa kuna shida kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijakubaliana nao, ila kwa sasa hivi wapo tayari na ninafanya kazi yao, na kwa jina ambalo nalotumia Mwana wa Kalulete, yani kachukue ulete.
Mwana wa Kalulete
Mwamba huyu hapa.
Huyu anatokea asili ya wapi?
Mwana wa Kalulete ni mtu wa visiwani Unguja.
Na tiba zako kwa hapa unafanyia maeneo gani?
Mimi tiba zangu nazifanya, japo kuna vitu vingine nilikuwa nimeambiwa nisiviseme, lakini kulingana niko la leo kwenye TV ya Bwana Songa, naomba niyaeke wazi.
Upo live.
Mimi bwana napatikana Matembele ya pili kwa Suguye, ndo mimi nilipokuwepo Mwana wa Kalulete Mwamba, sina mwiko.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kujua unatoa tiba za aina gani, huenda siku moja wakaweza kukutafuta kuwasaidia kwenye matatizo yao.
Mimi katika masuala ya tiba sina mwiko, alotupiwa dudu linatoka, mwenye maradhi yanatoka. Madhari mimi nilipokuwepo hivi ninavyovifanya na kitabu kio pia kipo, la haula wala quwata illa billahi radhim. Allahumma inna nasaluka safarina hadha bilbila watakudha min al-amal wala tadha innamal aishu basuzuni na Allah.
Bwana, nimeachwa kwa sababu mambo mengi yanaonekana yamezungumzwa hapa ni mageni kwangu, lakini kikubwa nilitaka watazamaji waweze kujua ya kwamba tiba yako inahusu pia vitabu au ni mitishamba peke yake.
Naam, mimi tiba yangu inahusu kitabu pia na mitishamba. Labda nitoe kisa kimoja kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salam pia alitupiwa jini, lakini walienda kwenye kwachu, walisomewa dua na mizizi pia ikatumika, na ndo sababu ya kutupoa kupewa mizizi 99. Kuna kangomba, dondoza, kuboleza, yote ipo.
E bwana, kuna mengi tumejifunza na kuyapata. Kipindi hewani kilikuwa ni Harakati za Songa ambacho kimekwenda kumwona Bwana Kalulete Mwamba.
Kalulete Mwamba.
Huyu hapa, kama una matatizo yoyote yanakuhusu wewe, umetupiwa uchawi, wewe umekosa kazi, umekosa mtoto, unahitaji ufunguliwe kwenye mipango yako iende vizuri, Mwamba yupo hapa.
Mtu mdogo kazi kubwa. Namba yangu ni nyepesi kutegesha hata kwa kichwa, 0788303053.
E bwana, tupigie.
0788303053. Mwana wa Kalulete Mwamba, muda wowote yupo nampata.
Kilikuwa ni kipindi cha Harakati za Songa kutoka Matembele ya Pili kwenye kambi ya Bwana Fadhili Maoka. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho cha Harakati za Songa uweze kujua ni nini ambacho nimekuandalia.